Viongozi tofauti walikusanyika katika kanisa hili la Kikatoliki eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado, kwa lengo la kuchangisha pesa za ujenzi wa makazi ya kasisi wa kanisa hili.
Bega. Kwa bega.
Hata hivyo, siasa zilitawala huku wawaniaji watatu wa kiti cha gavana wanaolenga kumwondoa mamlakani gavana David Nkedianye wakitumia fursa hiyo kujipigia debe. Hata hivyo, wawaniaji wawili waliungana na kumkejeli aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku hadharani.
Tumesema hapa na nitasema mchana wa leo, Governor 2017, angalieni tu wa jamaa wawili. Hiyo biashara nyingine hakuna. Ole Lenku mimi nitatafutia kazi. Uhuru tulikuwa naye juzi alisema utapata kazi.
Muende mchambue hiyo swali. Kwa nini hatuna Jubilee governor sasa hivi Kajiado County? Hawa ndugu zetu hawajasoma.
Ambie yeye namna hii. Na nataka uambie, hapana ogopa. Ile 2013 ni makaratasi yako ndiyo alitumia na sasa umemnyang'anya, kwa hivyo hana. Jamani, ukijibu yeye namna hiyo si ushajibu?
Iliwalazimu viongozi wengine waliokuwa katika hafla hiyo kuingilia kati na kutuliza hali.
Lakini ukianza kusema, oh, Ole Lenku sijui ati aliangusha bunduki, nani hajui taifa hili ilipitia nini wakati hiyo? Wananchi wa Kajiado, kuna siku rais alitangaza kwamba amefuta Lenku kazi? Hakuna.
Sio inatosha.